Juu ya mwalimu wao. Sijui mashaka Wengine maana mwalimu sotokee, wengine maana subiri.
Nabi.
Sasa walioniona tu bana, bana kaambia hapa, nikaambia kila maneno yana mahala pake. Hapa sio pa kuzungumza masuala kama haya.
Wanataka udere.
Ila kesho sasa tukifika ofisini tutawajuza. Najua sasa hivi ndio kipindi cha usajili tunakwenda sasa, tutawajuza.
Ndio.
Kweli mwalimu mkataba wake
Isha.
umetamatika baina yeye na klabu yake. Tuseme ya zamani Baki si hana mkataba.
Na klabu yake bado.
Sasa hivi ni free agent unajua, yani hana kabisa mkataba. Sasa hivi ni hisani tu ambayo inamweka pale. Kwa mkataba hana. Kwa sababu hata anaweza akafanya kiburi, yani hata kama kujibishana na engineer na GSM yani wakabia, yani asipokee, yani sasa hivi unajua mambo unaweza kufanya sababu huna mkataba nao.
Akapigiwa simu asipokee.
Leo hauna kodi leo, eh? Leo mambo
Ai, sasa hivi kipindi cha usajili hamna kodi hiyo hapa. Unaweza yani unajua ukaita kiburi kile ukasema mimi kwamba mimi, na watu wakasema ana haki sababu hatuna, sio mwajiriwa wetu. Lakini sasa nilichopenda kwa mwalimu, yeye ana option tano. Ana option hizo, chukua na kupa hiyo, watu wanipe masikio vizuri. Ana option hizo, lakini option ya kwanza ameipa klabu yake alikuwa nifanyia kazi.
Tano. Namba 1.
Tukisema anayofanyia kazi tutaongopeana. Sababu mkataba alikuwa nifanyia kazi.
Aliyokuwa umeisha kazi.
Lakini kuna klabu nne, nipeni masikio, zinamuonesha nia ya kumhitaji mwalimu. Tatu za Kimanga, moja ya Black. Sio nzuri. Katika tatu hizo kuna Belouizdad. Belouizdad kutoka wapi? Yes. Kuna Esperance kutoka wapi?
Tunisia.
Kuna FAR Rabat kutoka wapi? Morocco.
Morocco.
Nchi tatu tofauti. Alafu kuna Kaizer Chiefs kutoka South Africa, hiyo nchi ya nne. Lakini katika wote hawa wenye nia madhubuti, wenye kumhitaji haswa ni Kaizer Chiefs.
Kaizer.
Kaizer ndio wametoa macho kabisa. Hao wengine wametuma tu maombi, lakini maombi ambayo hayajakuwa ile official.
Maombi. Kaizer wanamtaka leo kesho.
Kaizer ndio hao ni ndio wana nia naye haswa. Lakini yeye hajafunga mlango kwenye klabu yake mpya. Nini ile ambayo ile ya zamani.
Ya zamani. Ambaye amechukua nao Teba.
Makombe matebo hajafunga mkata, hajafunga nani njia. Ameruhusu ila kwa option moja. Amesema ikiwa sisi tunaahidiwa tufike labda nusu finali, tunatakiwa tuchukue FA, si ndio? Na yeye ana jambo lake analihitaji. Wamhakikishie tu kwamba kwenda msimu ujao watampa full nondo. Si umeelewa?
Nondo ya.
Ehe, kwenye signing. Ehe, mwenyewe anasema anaamini msimu huu kakava sana, yani kaziba ziba sana viraka, yani mpaka kupata mafanikio, yani mafanikio jini katoka mjanga hoi.
Viraka. Katumia nguvu sana.
Yani jini kachoboka kile mwenyewe switch sana.
Ka switch switch sana.
Sasa hataki mambo haya sababu unajua unapokwenda anakwenda pagumu zaidi. Sasa mwenyewe anakwambia msimu wa huu unaofuata kimataifa utakuwa ni mgumu zaidi sababu tumeshtusha Afrika.
Afrika. Kwa hiyo watakuja kwa kutukamia.
Watu Na ukitaka kujua kama zimeshtuka Afrika, tazama mpaka approach za watu ambao wanamhitaji mwalimu. Wa majiant. Tumeona wa majiant walivyoingia humo ndani. Ya maana kwamba club imefanya jambo kubwa. Sasa ukienda tena na kuungaunga tena na kikosi chako cha Bechede, utakutana tena na 5-5 6-6.
Hayuko tayari.
Unaenda kuja hapa kufungia kusongo, unajua kama Rambo anaenda kupiga na vita hiyo. Unajua bana leo kiume ume hapa, kumbe unakutana naye tena zigo lako bovu. Ndio nakula tano hapa kwa Mkapa.
na ndio maana kuna wakati alizungumzia sana kuhusiana na project kuliko kuzungumzia kwamba yani anachokiangalia zaidi msimu ujao ni project ya msimu ujao ikoje, sio tu kuongeza mkataba, lakini mwenyewe anasema anataka kutwaa vitu, kushinda, sio
Yes, no doubt. Project, yes. Nini malengo yenu? Nataka nini? Yes, no doubt.
Mataji.
kufika sehemu na kucheza, anatamani kushinda.
Yaani anakwambiaje? Yeye ana madini. Yaani ana madini katika mwili wake bado hajatoa, hajatupa yale madini. Kwa hata kujua project, Project inaendaje?
Ikoje?
Kwanza ufahamu vizuri, yeye anasema ajali kuhusu pesa. Na wala katika mambo, katika muono wake hajatanguliza pesa mbele kwanza. Ametanguliza project mbele, pesa ndio ifanyaje?
Ifuate.
Ila unajua kama kuna watu
Maana anataka job unakaniliu, utanganisha naniliu, mwisho ndo naniliu. Ushanielewa?
naniliwa
Anachotaka yeye furaha kwa wananchi kwanza iendelee. Sio yeye kwanza, sio neema kwa yeye, kwa pesa si kitu.
Kwa hiyo anataka kujua project kwanza ya msimu ujao, viongozi wamejipangaje. Full project yao ndo tena tata tata mambo tata hataki.
Watu si wataendelea kuteseka.
Tanta hataki. Tanta hataki. Ya, kama noma ndio noma.
Sasa wataendelea kuteseka.
Kama noma akishakwambia kama noma na iwe noma, anataka kusema msimu ujao anataka tena afumushe watu wapi.
Wanataka noma zaidi.
Shangaa mtu anataka la 10 pale. Ndio plani yake. Nabi wala Tojo jobu.
Abedele bana.
Jobu.
Mimi nilichokuwa nataka kusema, unajua naye Mmanga,
Naam. Ndio, Arabia naye.
sidhani kama kuna vitu vitamuinterest kutoka Umangani.
Ah, ndio.
Unajua kwa nini? Sio kwa sababu naye ni Mmanga, yule anapenda project. Wamanga leo kesho, yani kulala kuamka.
Umetimuliwa.
Ehe. Wydad mpaka anafika finali msimu mmoja jue katimua kama mara 4.
Na makocha wawili.
Keshanyoa makocha.
Umeelewa? Kashanyoa kama mara 4. Sasa hivyo ni vitu ambavyo yeye kidogo kwake vinamsitisha sana na Wamanga.
Hataki aishi yumo.
Ndio maana, yani ndio maana ukimwangalia vizuri.
Kwa hiyo wananchi wana advantage kubwa.
Kama kuna watu ambao wanaweza wakamchukua, kama sio wananchi au sio tu
Nisikie nilichokwambia.
Nao wa Afrika Kusini Kaizer.
wananchi au wabondeni hao, au wabondeni hao.
Kaizer wako moto.
Afu hao umeona tunazungumza hapa. Yaani hao bondeni ndo wanamhakikishia hivyo vitu ambavyo anavyotaka yeye. Yaani yeye azungumzii kwamba nakuja lakini vipi maslahi, yaani hataki maslahi yake.
Amapiano.
Yeye anachotaka aache alama. Kwa kwanza anakupa mfumo wake jinsi ulivyo, anakupa yes, no doubt.
Kwa hiyo Abdele, Watu wa mapiano wanataka kuku na mayai, Mayele na kocha.
Ah, hapa pia wamechanganyikiwa.
Hivyo unajua wale jamaa ni kama majanti ambao wamepotea kwa kipindi kirefu.
Mm.
Wanataka kurudi.
Wanajitafuta.
Alafu wao kuchukua mtu kutoka hapa kwenda kule kwao ni kama kupata mtu bora kwa hela ndogo. Sijui kama unaelewa.
Ndio.
Nimekuelewa. Yaani kupata Guardiola kwa hela ndogo.
Kumpata Guardiola kwa hela ndogo. Kwa hawa wazee wa mapiano kwao huku wanaweza kaeka mtee mrefu.
Hawachungulie hela kwanza.
Sasa sema hapo kwa huyo ulimtaja huyo wa kutetema kuna mapiano mbili hapo. Kuna yule mkubwa kabisa ambaye yule yuko tayari kutia mtee mzito.
Mamelodi.
Kwa mzee Amakosi anaweza kabisa
Kwa hiyo Shalulile atacheza wapi?
yule naye anaweza kutoa mkono kwa heli pale.
Shalulile.
Wanabadilishana.